Hello, habari yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Mjafakiri Media. Kwa mara nyingine tena leo tunakuletea mada inayohusu maneno 18 matamu ya kumwambia mwanaume na kuuteka moyo wake. Kama bado hujajiunga nasi, bonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe hapo na alama ya kengele. Kunong'onezana maneno yaliyo na mvuto au kuandikiana barua kutumia kwa umpendaye yamepitwa na wakati kwa kizazi hiki. Mwanzo vitu hivyo vilikuwa vinaleta mapenzi na hisia ndani ya kila mtu. Siku za leo tuna njia nyingine, bila shaka unaweza kuwa bado unatumia barua kunong'ona kwa mwanaume kwa maneno matamu kwenye sikio lake. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutumia ujumbe wa email ama SMS ya kawaida. Kwa njia hiyo, kama unapenda kujifunza jinsi ya kuongea hayo maneno na kugeuza moyo wake, kujenga muingiliano na utulivu na kutunza mawazo yake akiwa kazini, akiwa anakuwazia wewe, hilo unahitaji kuangalia mbinu zaidi kutoka kwenye makala hii. Lakini kama maongezi matamu ni zaidi ya mtindo wako, angalia mtiririko huu wa mambo matamu ya kusema kwa boyfriend wako, kwa vyote ama mke wako, kwa vyote kwa upande mpya wa mahusiano ya muda. Natamani ungekuwa muda huu sasa hivi. Unaweza ukamtumia mumeo ama boyfriend wako kwa kumwambia natamani ungekuwepo muda huu sasa hivi. Sentensi hii inamfanya mume wako aone ni jinsi gani umemisi zaidi ya vyote. Kila mmoja anahitaji kuona anahitajika kwa mwenzake. Ni neno zuri, na hata hivyo unaweza kuwa umesema au umetuma ujumbe kwa mara nyingi kwa kuwa usionekane wewe ni mwepesi. Unaweza ukamwambia pia neno la pili, walisema mapenzi haya hutokea mara moja, lakini sikuamini mpaka muda niliposikia nimekupenda sana. Ujumbe huu unaonyesha hisia za ndani kwamba umeuweka moyoni mwake mumeo. Tunakuja tena, unaweza kumwambia boyfriend wako ama mumeo, ninapokuangalia machoni naona njia ya ulimwengu ninaotaka niwepo. Maneno kama hayo. Unaweza kumwambia pia, kama nimepata raha maisha yangu, kitu kimoja tu ningetaka kubadilisha kuwa ningekuwa nimekutana na wewe tangu zamani. Ujumbe huu mtamu kwa mume wako kwa kuhusiana na ujumbe wa hisia ndani yake kwamba unajilaumu kwa nini hakuwepo tangu zamani. Unaweza kumwambia pia, mara zote unajua kunifanya nitabasamu hata wakati nimehuzunika. Maneno hayo unaweza kumwambia na akawa na mawazo juu yako. Hakuna mwanaume duniani anaweza kunielewa vizuri kama unavyonielewa wewe. Nahisi kukukumbatia kila wakati ninapoongea na wewe. Mahusiano mazuri huhitaji uaminifu na ukweli na uwazi na mawasiliano. Kwa hiyo kama unaweza kusema haya kwa kumfanya ajisikie kuthaminiwa na ishara ya mahusiano bora. Ujumbe pia unaweza ukamtumia ujumbe wa 7 huu unasema, najisikia salama na amani ninapokuwa karibu yako. Maneno hayo. Unaweza kumwambia pia anafurahia urafiki wako zaidi kuliko mtu yoyote humu ndani. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, nitaanza kukumeshia haya maneno moja badala ya nyingine. Siwezi kukufikiria maisha yangu bila wewe. Marafiki zangu wananionea gera kuwa na wewe. Sifahamu umeniwekaje, lakini nafurahi umefanya hivyo. Ni moyo wangu pekee unaweza kukuambia jinsi ninavyokupenda. Maneno yangu hayatoshi. Ni kweli katika mahusiano hakuna njia ya maneno pekee yanayoonyesha upendo kwa mume ama mke, bali ni vitendo vya mtu na mtu na moyo wa mtu. Kwa hivyo jinsi unavyojisikia kwa mumeo atajiona ni mtu mkubwa sana. Inahusu hasa wale wenye mahusiano mapya. Sasa tunakuja kwa wale ambao wana mahusiano mapya. Yale yalikuwa ni mahusiano ya muda mrefu, aidha mumeo ama ndo mnaanza mahusiano kwa hii ya sasa hivi ninayokuletea. Wewe ni mpole, unakuwa na mimi. Wewe ni mpole unapokuwa na mimi. Wewe ni mwanaume mwenye akili, unafahamu vitu vingi sana. Nilikuwa na siku mbaya, lakini nilipokufikiria mara ulimwengu wangu ukawa tofauti. Sijawahi kukutana na mwanaume kabambe na mwenye maamui kuliko wewe. Wewe ni zaidi ya mwanaume, sijawahi kukutana naye. I can't wait to see you tena.
Hii ni sentensi rahisi, sema bado ujumbe mtamu kwa kuwasilisha jinsi gani unamkubali mtu wako huyo na kwamba unaangalia mbele kwa ajili ya kuwa pamoja na kipindi chote cha maisha na huyo ni mtu wako katika mahusiano mapya. Hii inaonyesha hamu ya kuendelea kukuza mahusiano. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani maneno 18 matamu tumewaletea, na kama bado huja subscribe basi bonyeza nyekundu andika subscribe na alama ya kengele. Ni mimi msimulizi wako Daktari wa Nyoyo, nimekuja kukutibu nyoyo yako. Usijisikie ukiwa na huzuni, baki nami.